Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ama ndugu zangu watazamaji wetu na wasikilizaji wa channel hii ya Mtoro Online TV, biidhnillahi alkarim, leo utakuwa nami ndugu yako al-akhi Muhammad Kundian almaruf kama Uncle K. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, leo tumeonelea vema tuweze kukupeni mafunzo bora kabisa, mafunzo ambayo yatakayokuwa ni mafunzo ya kuweza kuandaa vizuri mwili wako kwa mafunzo aliyotufundisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu wa alayhi wasallam. Na kwa nini tunayafanya hayo? Asilimia kubwa ni kwamba katika dunia tuliyokuwa nayo sasa hivi au zama tulizokuwa nazo hizi, watu wanaumwa maradhi makubwa sana. Watu wanaumwa maradhi ya visukari, watu wanaumwa maradhi ya maradhi mazito mazito. Sasa katika maradhi haya mazito kama makansa, vidonda vya tumbo na masaratani katika mwili, haya yote yanatupata kwa sababu ya kuacha utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo tunakwenda kuzungumzia utaratibu mzuri wa chakula, alafu pia tunakwenda kuzungumzia tatizo hatari la ugonjwa wa kisukari, ambapo ugonjwa huu pia tutafundisha na tiba zake, na vile vile tutaweza kufundisha kinga maalumu ya kuweza kujikinga na maradhi hatari tofauti tofauti. Kwanza kabisa naomba tuanze na aya maalum ambayo aya hii ni aya katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatufahamisha na anatufundisha kupitia aya hizi. Allah anatupa mafunzo gani? Mungu anasema falyanzuri linsanu ila taamihi, mwanadamu atazame chakula chake. Kwa nini Mungu anasema tutazame vyakula vyetu, tuvitazame kwa macho? Jibu ni kwamba tutazame kile chakula fil qalbi, kupitia mioyo yetu. Yaani ukitafakari, ukifikirie moyoni chakula chako. Kwa nini Mungu anasema tukitazame na tukifikirie? Kwa kuwa falyanzuri linsanu ila taamihi anna sababna almaa sabba. Mungu sasa anaanza kukufafanulia upatikanaji wa chakula chako. Mungu anasema tumeyateremsha maji kutoka mawinguni katika hali nzuri kabisa kwa ukubwa, lakini thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaitifua tifua ardhi, kuitifua vizuri kabisa. Alafu baada ya kuitifua tifua ardhi, Mwenyezi Mungu akasema faambatna fiha habba, kisha ndani ya hiyo ardhi kukatoka mbegu, kukatoka nini ile, kukatoka mmea ndani ya ile ardhi, au kukatoka nafaka, ndiyo jibu zuri kabisa. Ndani ya hiyo ardhi kukatoka nafaka iliyokuwa sawa sawa. Faambatna fiha habba wa inaban wa qadhiba. Baada ya nafaka, Mungu akakwambia tena na kukatoka zabibu pamoja na mboga za majani. Hiyo ni aina ya pili, naomba andika pembeni, alafu kuna kitu nitakufundisha kikubwa na utapata mazingatio makubwa. Kisha wa inaban wa qadhiba, Mungu anasema wazaituna wa nakhla, na tende pamoja na tunda la mzaituni. Kisha Mwenyezi Mungu akakufahamisha wahadaika ghulba wa fakihatan wa abba, Mungu akakwambia na matunda. Kwa ukifuatilia maelekezo ya sura hii katika Qur'ani, tunapata ya kwamba Mwenyezi Mungu amefundisha vitu vitatu maalum, ambao vitu hivi vitatu vina siri kubwa. Mungu anasema tumekuletea nafaka. Siri ya nafaka katika mwili wa mwanadamu huwa inakwenda kuziandaa vizuri seli za mwanadamu. Hiyo ndiyo siri ya nafaka.
Jambo la pili, Mwenyezi Mungu anasema tukakuletea zabibu pamoja na mboga za majani. Zabibu imechanganywa na mboga za majani kwa sababu inaendana katika mfumo wake. Mboga za majani unapotumia katika mwili wako inakwenda kukutengenezea ulinzi katika mwili wako na kulinda mwili wako kwa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini jambo la tatu, Mwenyezi Mungu anasema kisha tukakutengenezea, tukakuletea matunda. Mungu anakuandalia matunda. Siri ya matunda ni kwa sababu ya kukuongezea ulinzi katika mwili wako. Na kisha Mwenyezi Mungu amekuwekea nafaka. Kwa hiyo katika system kama hizi, vyakula vyote hivi ambavyo Mwenyezi Mungu amekuelezea, Allah anataka wewe uvitumie. Lakini katika kuvitumia kwako sasa unatakiwa ujifunze, maana wengi tunaumwa maradhi bila ya kujua kwamba chakula ndicho chanzo cha maradhi katika miili yetu, na chakula kinaweza kikawa ndiyo chanzo cha uzima katika mwili wetu. Sasa cha kufanya, jambo la msingi ni kwamba unachotakiwa kukifanya, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvielewe kisayansi, ambavyo vitu hivi ukivielewa vizuri basi utafanya chakula chako kuwa tiba katika mwili wako, na vile vile utafanya chakula chako kuutengeneza mwili wako uwe na muonekano mzuri. Na vitu hivi kisayansi, Mungu sasa akasema wakulu, na kuleni, washrabu, na kunyweni, wala tusrifu, na wala msifanye israfu, innahu la yuhibbul musrifin, hakika Mwenyezi Mungu hampendi mwenye kufanya israfu. Kwa staili kama hii unakulaje ili usifanye israfu? Hapa sasa ndipo kwenye mafunzo ya msingi kabisa ambapo nataka unielewe vizuri na upate kutambua na kufahamu kwamba unapokula ili usifanye israfu. Hapa Mungu, israfu imegawanyika katika mafungu mengi. Ukila chakula kingi sana bila ya mpangilio ni israfu hiyo, na ukiandaa chakula kingi mpaka ukaenda kukimwaga ni israfu hiyo. Lakini pia kula chakula bila mpangilio maalumu vile vile ni israfu, kwa sababu unakwenda kuuvuruga mwili wako. Sasa sayansi inatubainishia na inatufahamisha ya kwamba ili utumie chakula inavyostahiki kitaalamu, inatakiwa unapokula chakula kwa siku hakikisha kwamba ndani ya mwili wako kunaingia aina ya mafuta pamoja na sukari inaingia katika mwili wako kwa 10%, na vile vile uingize protini kwa 20%, na vile vile uingize mboga za majani pamoja na matunda kwa 30%, na vile vile uingize nafaka kwa 40%. Hapa tunasema umepata mlo uliokuwa umekamilika. Utafanya vipi sasa? Wapo watu leo hii wanatumia nafaka, lakini inakuwa nafaka mfu. Kwa nini? Hii nafaka mtu anakwenda kusaga mahindi, anakoboa kwanza yale mahindi yake, alafu ndipo anapata unga. Na kuna mwingine anakoboa ngano, ndipo anapata ngano ya kutengenezea chapati. Kwa hali kama hii, kuna virutubisho vya msingi sana unakuwa umeviondoa katika ile nafaka, unakuwa unakula makapi na wala huli chakula kile halisia alichokizungumzia Mwenyezi Mungu kwamba ndani yake tunakuletea nafaka. Unakuwa haujaipata nafaka, bali umekula makapi ambayo hayakusaidii chochote katika mwili zaidi ya kwenda kukushibisha. Sasa kwa hali kama hii utakuwa umefeli na haujapata mlo kamili. Na kuupata mlo kamili sio lazima uwe na pesa nyingi sana, kwa sababu nafaka, mahindi ni gharama ndogo tu kuyasaga ukapata mahindi ya msingi au ngano. Na vile vile mboga za majani, kwa hapa Tanzania sisi tunanunua mafungu 200 200. Vile vile matunda, very simple bei zake. Huwezi ukashindwa kukula chakula kilichokamilika, chakula kilichokamili kwa kusema huna pesa, utakuwa unaongopa. Sema tu labda haujui utaratibu gani uutumie katika kubalance chakula chako. Sasa utaratibu huu uutumie, na ndio maana leo utamkuta mtu asubuhi anakula chai na mandazi au chapati, mchana anakula ugali, usiku anakula ubwabwa. Kwa hiyo asubuhi kaingiza wanga katika mwili, mchana kaingiza wanga katika mwili, usiku kaingiza wanga katika mwili. Alafu mtu huyu Kitaalamu, unapoingiza wanga katika mwili, wanga huwa una kawaida ya kwenda kuitia nguvu kitu kinachoitwa kongosho katika mwili. Unapoitia nguvu kongosho, kongosho linakuwa linafanya kazi katika mstahimili mzuri, kwa muhimili mzuri kabisa. Ikifanya kazi yake vizuri, kongosho inakwenda kufanya kazi katika kufufua au kutengeneza homoni ya insulin. Homoni ya insulin inapotengenezeka vizuri, basi homoni ya insulin na yenyewe kazi yake ni kwenda kusupply glucose katika damu. Glucose inakwenda vizuri kabisa, lakini kitaalamu hapa, unapokuwa umesimama kwenye chakula kimoja tu cha wanga, kuna vitu unavitengeneza kwa kasi kubwa, lakini kuna vitu unakuwa umeviacha kwa kasi kubwa, kwa sababu kitaalamu unapodili na chakula kimoja alafu baadhi ya vitu vingine ukavisahau kama mboga za majani, matunda na vitu kadhaa wa kadhaa, basi kwa hali kama hii utasababisha kuifelisha seli zako katika mwili. Zile feli zinafeli. Zinafeli bimaana zinakuwa zimelegea, zinakuwa hazina nguvu, hazina uwezo mzuri wa kutenda kazi. Kwa kuwa hazina uwezo wa kutenda kazi, hapa ndipo kisukari kinapokwenda kupatikana. Kinapatikana vipi? Seli zako zinakuwa zimefeli kwa sababu hazina uwezo wa kuweza kufanya kazi kulingana na chakula unachokula. Kinakwenda kuinua baadhi ya viungo fulani tu vitende kazi kwa kasi kubwa, alafu kinakwenda kublock baadhi ya viungo vingine vishindwe kutenda utendaji wake. Kwa hiyo ulaji mmoja kama huu unaboresha viungo, alafu kuna viungo vinafeli, kama vile seli zinafeli katika mwili wako. Seli hizi zikifeli, kinachotokea sasa ni kitu kimoja, kwamba kunakuwa kuna vitu ambavyo vinashindwa kuingia na kuna vitu vinashindwa kutoka. Ndipo hapo utamkuta mwanadamu anakwambia nina siku ya tatu sijapata choo. Wapo unamkuta mwanadamu sometimes hata asipokula hasikii njaa. Baadhi ya wanadamu wanakuwa wako hivyo. Inapozidi kuendelea kufeli na kushindwa kuendelea kufanya kazi, basi seli hii inakuwa inashindwa kupokea nishati kutoka katika glucose. Kama tulivyosema kwamba kongosho linafua homoni ya insulin. Homoni hii kazi yake ni kwenda kusupply glucose katika damu, na glucose hii inakwenda kupelekwa moja kwa moja mpaka katika seli. Na glucose inapokwenda katika seli, maana yake ni kwamba inakwenda kuitia seli nishati. Ile seli inakuwa inaamka, inakuwa ina nguvu, na seli hii inapokuwa na nguvu inaendelea kufanya kazi kwa kiwango kikubwa. Ndipo utamkuta mwanadamu mwili wake utakuwa una nguvu kubwa, ndipo utamkuta mwanadamu anakuwa yuko vizuri. Na hata baadhi ya watu unamkuta katika swala la jimai, katika jambo la ndoa, mtu anakuwa dhaifu kabisa kwa sababu seli zake zimefeli. Sasa huyu mtu atakapokuwa seli zake zimeamka vizuri, zimetiwa nishati kutoka katika glucose, basi mtu huyu atakuwa yuko vizuri popote pale, hata katika jimai anapokuwa katika ndoa yake atakuwa yuko barabara. Kwa staili ya kuwa seli zako zimefeli, utatumia sana dawa za kuongeza nguvu za kiume za bara na baharini, utatumia za mbinguni na duniani, hautokaa upone, na utawalalamikia madaktari kwamba hawana dawa za kweli. Kumbe wewe mwenyewe umeharibu utaratibu wa mwili wako katika ndani ya ulaji wako wa chakula. Sasa hii seli inapokuwa imefeli, maana yake glucose inashindwa kutia nishati. Bila ya shaka glucose inazidi kujisupply zaidi katika mwili. Inapozidi kujisupply zaidi katika mwili, hapo ndipo sasa mwanadamu anakuwa na sukari yenye kuzidi na kiwango cha sukari kinakuwa kinazidi, na ndipo mwanadamu anakuwa anapatwa maradhi ya kisukari. Sasa kitaalamu hapa, unapopatwa na maradhi ya kisukari, tiba yako namba moja, unatakiwa ujitibie kupitia mfumo wa chakula. Unapopatwa na maradhi ya kisukari, kwanza usifuate sasa utaratibu huu tulioueleza wa kula, kwa sababu utaendelea kuleta tatizo katika mwili. Ila utaratibu wako unatakiwa uwe mwingine. Vipo vyakula ambavyo unatakiwa usile, ili kwa sababu ya kuto kuipa nguvu kongosho na kuendelea kufua insulin kwa ajili ya kuendelea kuisupply sukari katika damu. Vipo vyakula lazima uviache, usivile. Alafu pia vipo vyakula ambavyo vyakula hivi vinakwenda kuipa nguvu seli yako ipate kufanya kazi, ili mradi iweze kupokea ile sukari inayosambazwa na insulin na iweze kufanya kazi na kuweza kubalance sukari yako katika mwili. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Sasa hapo ndipo kuna tiba maalumu ambayo tiba hiyo unatakiwa uipate. Ni tiba gani? Sikiliza kwa umakini, nataka nikufundishe ukafanye kazi mwenyewe nyumbani kwako hapo ulipo. Insha Allah biidhnillahi alkarim. Tiba hiyo si nyingineyo bali unatakiwa upate dawa inayoitwa salikha. Pata dawa inayoitwa salikha uisage, na salikha bora ni ile ambayo inatoka India. Hapa kwa hapa kwetu Tanzania inakuwa na asili ya wekundu nzuri kabisa. Alafu jambo la pili, unatakiwa upate dawa inayoitwa asainuji, upate sainuji. Hii ni dawa ya pili. Dawa ya tatu unatakiwa upate dawa inayoitwa kuzbara. Hapa kuna tofauti. Wapo baadhi ya watu ukienda madukani, haswa kwa huku kwetu Tanzania, maduka makubwa kabisa, ukienda ukimwambia nataka kuzbara, wanakupa lisanul usfuru. Wao wote wanajua kwamba hiyo ni kuzbara, ila wapo baadhi ya wauzaji wa dawa wanajua kabisa hii si kuzbara, hii ni lisanul usfuru, isipokuwa imejulikana hivyo hivyo kwa jina la kuzbara. Sasa hii ni hatari. Unachotakiwa kumwambia nipe, ukitaka kumtega ili ujue kwamba anakupa nini, mwambie nipe kuzbara. Akikupa lisanul usfur, mwambie nipe na lisanul usfur, atakwambia ndio hiyo hiyo. Huyo muongo, anakudanganya, sio kweli. Kuzbara ni nyingine, lisanul usfur ni nyingine. Kitaalamu, ili uipate kuzbara nzuri, basi inakubidi ikiwezekana uagize labda kutoka Arabuni, kama una ndugu zako, utakuwa umefanikiwa kwa kiwango kizuri sana, kwa sababu hapa unaweza ukapewa dawa nyingine alafu isifanye kazi, mwisho wa siku ukasema tiba za Mtume sio za kweli, kumbe wewe mwenyewe ndio umechemka. Lakini jambo lingine, upate na hulba. Hii dawa upate hulba. Dawa hizi zote utakwenda kuzichanganya zote kwa pamoja. Ukishazichanganya zote kwa pamoja ziwe kitu kimoja, basi dawa hizi utazituanga, zitakuwa unga, lakini utaweka gramu 50 50 ya kila dawa. Ukishapata gramu 50 50 ya kila dawa, dawa hizi biidhnillahi alkarim zitumie kwa muda wa mwezi mmoja biidhnillahi alkarim. Wallahi kisukari chako kitapotea na utakuwa safi na salama. Kwa hiyo hiyo ni mafunzo special kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu. Atakayeyafanya haya bila shaka mimi nitapata thawabu, kwa sababu nimekufundisha na nimekupa tiba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia wapo watu ambao hawawezi, pengine mtu anaona nianze kwenda kuitafuta salikha, sijui kwa macho, pengine ninaweza nikapewa kitu ambacho sio kulingana na ujanja ujanja wa watu wa madukani wa sasa. Mtu anahisi nitakwenda kuipata kuzbara, lisanul usfuru. Hapa nishaambiwa kuzbara na lisanul usfuru ni vitu viwili tofauti, lakini wapo watu madukani wanachanganya, na kweli inajulikana hivyo, yani anakuuzia lisanul usfuru, yeye anakuambia ndio kuzbara. Na sio hivyo tu, bali yeye pia kapokea mapokeo hayo hayo kwamba hii ndiyo kuzbara. Sasa nini cha kufanya ili mradi wewe upate msaada zaidi? Maana yake huzijui, unaweza ukatengeneza dawa sio, alafu zikakuletea madhara. Kinachotakiwa pia vile vile, basi unaweza ukanitafuta tukawasiliana, tujue tunafanyaje, au la, kama kuna uwezekano. Binafsi ndugu yako Uncle K nimekuandalia dawa maalumu kabisa nzuri mujarabu ya kisukari, ambayo dawa hiyo ni hii, na haya mambo yote ambayo nimeyazungumza tumeyatia humu. Maana yake ukiipata hii basi umepata kitu kikubwa kabisa, na umepata jambo azim, na umepata kitu kizuri ambacho kitakachokwenda kukusaidia katika mwili. Kwa hiyo matumizi yake ni kama ifuatavyo. Utakapokuwa endapo utatamani kuipata hii popote pale, basi utanitafuta kwa namba yangu ambayo unaiona hapa katika chaneli yetu, na baada ya kunitafuta biidhnillahi alkarim utaweza ukinitafuta utanipigia simu, utaniambia kama unaihitaji dawa hii, nami nitakupatia popote pale insha Allah. Na vile vile nitakupatia hii dawa, lakini pia nitakupa na maelekezo baada ya kukupatia, na nitakueleza ule chakula gani baada ya kuwa unaitumia dawa hii na usile chakula gani baada ya kuwa unaitumia dawa hii. Lakini namba zetu za simu, namba hizi zinapatikana WhatsApp na pia zinapatikana kawaida. Kwa wale waliokuwa nje ya nchi wanaweza wakazitumia namba hizi kwa kuweka kodi namba ya jumlisha, alafu utaweka 255 kisha utakwenda 713521944.
Lakini pia ya pili utakwenda utaweka jumlisha, alafu utaweka 255, kisha utaandika 767, alafu utaweka 521944. Insha Allah, kwa yoyote ambaye atakayezihitajia dawa hizi, bila ya shaka naomba unitafute ndugu yako Uncle K, nitakuelekeza namna ya kuzitumia popote pale ulipo utaipata, ukiwa mkoani, ukiwa nje ya nchi utatumiwa. Na vile vile maelekezo hayo nitakutumia na utaratibu katika simu yako wa namna gani utaweza kuitumia dawa hii. Ukiwa hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam, nitakupa menyu ya karatasi ambayo menyu hiyo itakuwa inakuonesha namna gani utumie dawa hii. Insha Allah, kufikia hapo nisiwe mwingi sana wa maneno, napenda kusema wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.